Sasa nataka niwaletee seneta kutoka Trans Nzoia, rafiki yangu Chesang.
Asante Salgaa oye! Hebu munisalimie kwa mkono Salgaa oye! Salgaa mko chonjo. Gavana wetu Susan Kihika, viongozi wote walio hapa na wadosi wetu Salgaa, hamjambo tena? Muko salama? Keng'alal kutit ama niongee lugha ya Kenya? Ile kila mtu anaelewa? Bas, mumesema Salgaa ni mwecheche ama ni mwejeje? Mwecheche ama mwejeje? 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 Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Allan Kiprotich Chesang, seneta kutoka kule Trans Nzoia, seneta ambaye alichaguliwa na kura mingi sana, na mimi niko na akili, na ndio maana mnaona leo nimekanyaga hapa Salgaa kwa heshima ya mama wenyu Susan Kihika, kwa heshima ya Sam Mburu na kwa heshima ya kijana wenyu Duale, kwa sababu mimi niko na adui wawili peke yake. Adui yangu ni mbili, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Adui yangu moja, adui yangu moja ni ule mtu hapendi maendeleo. Si mnawajua? Kama huyo Gachagua, kama ule mtu yangu ya Trans Nzoia anatembea, wale watu wa mdomo mingi. Adui yangu ya pili, niwaambie nisiwaambie? Adui yangu ni umaskini. Ni nini? Na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu mambo ya empowerment, mambo ya kuchangia vijana na wamama wetu ili tutoe umaskini katika Kenya yetu. Mimi nashukuru Susan Kihika kwa sababu leo vile nimeingia tu hivi amenipeleka kwa shule ambaye anajenga hapa. Hii ni mambo hatuoni kule kwetu. Leo vile tumekanyaga hapa amenipeleka kwa level 4 hospital ambaye anajenga, anasema kufikia mwisho wa mwaka, kabla mwisho wa mwaka ifike atakuwa amefungua. Sisi kule kwetu, niwaeleze, sisi kule kwetu badala ya kuongeza mahospitali wanafunga. Hapa nimeona wanaongeza nini? Mahospitali. Wapi makofi ya Susan Kihika tafadhali? Mama na nini? Mama na nini? Mimi nashukuru sana nyinyi raia ambaye mko hapa. Nyinyi ndio wadosi, mnajua hivyo? Nyinyi ndio nini? Nyinyi ndio mnaandika na nyinyi ndio mnavuta. Tunaelewana? Kwa hivyo tuangalie viongozi wa maendeleo. Tuangalie viongozi ambaye wanafanya maendeleo na hawapigi kelele mingi. Wale viongozi wa kelele mingi. Hata mimi leo nimetoka kule Taki. Kule Taki niwaambie kitu, mafuta imepanda kabisa. Hii ni shida ambaye iko nchi mzima. Lakini wale wajinga ambaye wanatumia kila kitu kupiga serikali. Hii ni shida ambaye dunia mzima imepata. Viongozi kama wale kina Gachagua, kama kina Ndindi Nyoro, kama kina John Methu, kama ule NATEMBEYA huko kwetu, wanangojea kitu kidogo ili wapige serikali. Viongozi kama wao hata wakinyimwa maneno asubuhi wanasema ni serikali imefanya mabibi yao wamefunga duka.
So hawa viongozi wakwende wasikwende, na huo wanakuja hapa, wanaongea matusi mingi, lakini hakuna maendeleo, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie next time wakitembea Kenya hii, wakikuja Nakuru hapa, waongeze matusi yao na maendeleo, si matusi peke yake na kuenda. Kwa hivyo vile Kiboreka amesema, hao viongozi wawachane na wamama, wawachane na nini? Musipige wamama kwa matusi, vile sisi tunaheshimu wamama. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nimesoma kitu Nakuru na ninarudi kule huko Trans Nzoia kuambia Natembeya afanye kazi kama huyu Susan Kihika. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante, asante. Tupigie senator makofi. Sasa sikizeni, munisikize dakika kidogo sana, sawa? So that niongee yangu kidogo, niwaitie yule chief guest.
Two term. Asante.
Munataka nini? Mambo ni mangapi? Ya kwanza, chukua kura. Ya pili, pigia Ruto kura. Ya tatu, rudisha president. Power si power. Power si power. Asanteni.
Tuendelee.
Amjambo nyote. Kwa majina naitwa Nixon Morogo, MCA kutoka Solai Rongai. Mambo ni two term. Asante.
Asante, asante. Tukienda hivyo ni sawa. Karibu Digol.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa Digol na Mrugi kutoka Soin Ward. Mambo ni tu. Asante, Mungu awabariki. Asante.
Asante sana.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mheshimiwa William Mutai, Majority Leader ya County Assembly ya Nakuru, na mambo ni tu. Thank you.
Asante sana. Twende mbio mbio.
Vijana eh! Vijana ha! Wamama eh! Wamama ha! Kwa majina naitwa Doreen Korir na mimi ni MCA Nakuru County, lakini 2027 nitasimama women rep inshallah. Mutanipa kura? Vijana mko kadi, mumechukua kura, na nataka kusema ya kwamba 10 bila break ya gavana wetu Suzi na 10 bila break ya Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana.
Wamama mupo? Vijana mupo? Wazee mpo? Kwa majina naitwa Lea Serem ama Mama Triplets. Obosomo kwane. Kiokase bosomok ii? En tai yun kibendi. Komi biik che nan kolenen ng'echeret komakiwole en nombo women rep, lakini amoche amwowok ra ale obo somok kosome ng'echeretab mama county. Kaokas ii? Kotun osapotenone. Munisaidie katika kiti cha women rep. Mungu awabariki. Asante.
Haya, MCA wetu wa hapa Visoi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Helen Chemtai Megek. Mimi ni MCA wa hapa Visoi na nataka niseme Your Excellency, karibu sana. Tunasema two term kwa president, two term kwa Your Excellency. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Salgaa harambee! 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 Ruto wetu, gavana wetu, asante. Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, asante. Tupigie mandugu zetu kutoka makofi. Na pale nyuma tuko na MCA moja apendagi kuongea, anaitwa Mheshimiwa Kanure. Ako wapi tafadhali? Salimia vijana wa Salgaa, Kanure. Na pia tuko na clerk wetu wa County Assembly of Nakuru, tafadhali nimemuona, yuko wapi Madam Jane? Wapi makofi ya Madam Jane? Karibu sana. Haya, tafadhali governor na viongozi wetu. Haya, tu relax. Relax.
Relax wewe, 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 wewe. Tuheshimiane bwana. Sasa niko na komiti wazee yangu hapa mtaa, tafadhali mzee moja tafadhali akuja wakilishe komiti ya hapa na ya Salgaa yetu ya nyumbani. Wakuje tu hapa tafadhali, alafu mzee mmoja tafadhali atasema asalimie governor, alafu sasa tuende kwa next stage. Hawa ni wazee ambayo tunawaheshimu hapa Salgaa, wametufanyia kazi mzuri. Wapigie makofi tafadhali. Nani ataongea? Haya, wacha mzee Joel atusalimie.
Amjambo. Amjambo tena. Sisi ni wazee wa Salgaa hapa na tulipanga hii mkutano ya vijana na tunataka amani. Nataka kuambia viongozi, ukikuja hapa juu utusiletee ile maneno ambayo tutatugonga. Tunahitaji amani, amani, amani. Kama ni kuomba kura, itafika siku ya kura. Kwa hivyo kitu tunahitaji ni vijana wetu wasaidiwe vile ametuomba hivyo, na tunawapenda wote. Madam Governor, ujisikie kama uko nyumbani. MP, ujisikie kama uko nyumbani. Kama kuna mtu mwingine anahitaji kiti, angoje siku moja atapata hiyo kiti akipiga wakati wake, lakini kukuja kugonga mwingine hapana. Yeah.
Basi asanteni sana. Salgaa oye! Salgaa oye! Wageni wetu wakiongozwa na gavana wetu mpendwa wa Nakuru County, karibuni sana kwetu nyumbani tuweze kusaidia vijana wetu. Asanti sana Hassan Duale kwa sababu ya kushikilia vijana na wamama, na siku ya leo imekuwa siku ya kihistoria katika nchi yetu ya Salgaa. Karibuni sana.
Mwariri tafadhali kujeni hapa kwa haraka sana. Hao watu wangu walinisaidia. Governor, you have a great team. These people really made this happen. Si ndio? Tuwapigie makofi tafadhali. Haya, hapa tuko na chairman wetu Jere, wacha atusalimie kwa dakika moja tafadhali.
Watu wa Salgaa mjambo? Wapi tutam ya gavana namna hii, namna hii, namna hii, mko salama? Bas mimi ni Jere, mimi ndio chairman ya hii committee. Wajiintroduce haraka haraka.
Salgaa hoye! Tutam ya Governor Susan Kihika, tutam ya President William Ruto. Asanteni, naitwa Mwariri Hassan.
Jina ya kuuza uoga huko kwa mitandao naitwa Mkuu, na mimi ndio vice chairman wa hii committee. Asante sana.
Mwekse, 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 mwekse. President Arnold, nilikuwa secretary.
Wekse, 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 tunasema wekse, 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 wekse. Naitwa Seth Luget.
Salgaa hai. Wapi nduru ya Gavana Susan Kihika? Mimi naitwa Wairimu Musindi. Salgaa hoye! Wapi tutam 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 tutam. Kwa majina naitwa Linda Kagea kutoka Menengai West Ward.
Bwana asifiwe. Kwa majina, wapi tutam ya gavana wetu? Mimi naitwa Nelson Rono, Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fiona Odinga. Wapi tutam ya gavana?
Bas, tumemalizana na kule chame chame chu.
Sasa nataka niwaletee senator kutoka Trans Nzoia, rafiki yangu Chesang.
Asante Salgaa oye! Hebu munisalimie kwa mkono Salgaa oye! Salgaa mko chonjo. Gavana wetu Susan Kihika, viongozi wote walio hapa na wadosi wetu Salgaa, hamjambo tena. Muko salama? Keng'alal kutit ama niongee lugha ya Kenya? Ile kila mtu anaelewa. Bas, mumesema Salgaa Ni mwecheche ama ni mwejeje? Mwecheche ama mwejeje? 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 Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alan Kiprotich Chesang, seneta kutoka kule Trans Nzoia, seneta ambaye alichaguliwa na kura mingi sana, na mimi niko na akili, na ndio maana mnaona leo nimekanyaga hapa Salgaa kwa heshima ya mama wenyu Susan Kihika, kwa heshima ya Sam Mburu na kwa heshima ya kijana wenyu Duale, kwa sababu mimi niko na adui wawili peke yake. Adui yangu ni mbili, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Adui yangu moja ni ule mtu hapendi maendeleo. Si mnawajua? Kama huyo Gachagua, kama ule mtu yangu ya Trans Nzoia anatembea, wale watu wa mdomo mingi. Adui yangu ya pili, niwaambie nisiwaambie? Adui yangu ni umaskini. Ni nini? Na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu mambo ya empowerment, mambo ya kuchangia vijana na wamama wetu ili tutoe umaskini katika Kenya yetu. Mimi nashukuru Susan Kihika kwa sababu leo vile nimeingia tu hivi amenipeleka kwa shule ambaye anajenga hapa. Hii ni mambo hatuoni kule kwetu. Leo vile tumekanyaga hapa amenipeleka kwa level 4 hospital ambaye anajenga, anasema kufikia mwisho wa mwaka, kabla mwisho wa mwaka ifike atakuwa amefungua. Sisi kule kwetu, niwaeleze, sisi kule kwetu badala ya kuongeza mahospitali wanafunga. Hapa nimeona wanaongeza nini? Mahospitali. Wapi makofi ya Susan Kihika tafadhali? Mama na nini? Mama na nini? Mimi nashukuru sana nyinyi raia ambaye mko hapa. Nyinyi ndio wadosi, mnajua hivyo? Nyinyi ndio nini? Nyinyi ndio mnaandika na nyinyi ndio mnavuta. Tunaelewana? Kwa hivyo tuangalie viongozi wa maendeleo. Tuangalie viongozi ambaye wanafanya maendeleo na hawapigi kelele mingi. Wale viongozi wa kelele mingi. Hata mimi leo nimetoka kule Taki. Kule Taki niwaambie kitu, mafuta imepanda kabisa. Hii ni shida ambaye iko nchi mzima. Lakini wale wajinga ambaye wanatumia kila kitu kupiga serikali. Hii ni shida ambaye dunia mzima imepata. Viongozi kama wale kina Gachagua, kama kina Ndindi Nyoro, kama kina John Methu, kama ule NATEMBEYA huko kwetu, wanangojea kitu kidogo ili wapige serikali. Viongozi kama wao hata wakinyimwa maneno asubuhi wanasema ni serikali imefanya mabibi yao wamefunga duka. So hawa viongozi wakwende wasikwende, na huo wanakuja hapa, wanaongea matusi mingi, lakini hakuna maendeleo. Si ni kweli? Mimi nataka niwaambie next time wakitembea Kenya hii, wakikuja Nakuru hapa, waongeze matusi yao na maendeleo, si matusi peke yake na kuenda. Kwa hivyo vile Kiboreka amesema, hao viongozi wawachane na wamama, wawachane na nini? Musipige wamama kwa matusi, vile sisi tunaheshimu wamama. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nimesoma kitu Nakuru na ninarudi kule huko Trans Nzoia kuambia NATEMBEYA afanye kazi kama huyu Susan Kihika. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tupigie senator makofi. Sasa sikizeni, munisikize dakika kidogo sana, sawa? So that niongee yangu kidogo, niwaitie yule chief guest.